Siku moja ya jua kali, kwenye daraja kubwa lililoelekea katika jiji la Mji Mwema, palipita wasichana watatu waliovaa vizuri mno. Ngozi zao zilimetameta kwa mafuta ya gharama, miili yao imenyooka kwa mazoezi ya kila wiki, na midomo yao imechorwa kwa rangi kali za kisasa. Machoni mwao palikuwa na majivuno yasiyofichika. Walikuwa wakielekea upande wa pili wa daraja, wakipiga picha na kucheka kama kawaida ya kizazi cha mitandao. Waliposogea katikati ya daraja, wakamwona mzee mmoja aliyeketi chini kando ya ukingo, amechoka, amechakaa, na uso wake umejaa mikunjo ya miaka mingi ya mateso. Mzee huyo alitazama tu magari yakipita huku akijishika tumbo kwa njaa. Hakuwa anaomba, alinyamaza kama mtu aliyekata tamaa kabisa na maisha. Mcheki huyo bwana. Anaangalia kama ataweza kula moshi wa magari, mmoja wa wasichana akasema huku wote wakacheka kwa sauti. Lakini kabla kicheko hakijaisha, msichana mwingine aliyekuwa amevaa apron ya samawati na tisheti nyeupe alitokea ghafla. Hakuwa miongoni mwao. Alikuwa ametokea upande wa pili wa barabara akibeba bakuli la moto wa tambi. Alimsogelea mzee yule, akapiga magoti taratibu kana kwamba alikuwa mbele ya mfalme. Mzee wangu, chukua hii, alitabasamu. Siyo nyingi, lakini ni ya moyo. Mzee alitazama uso wake. Macho yake yaliwaka kwa mshangao, kisha machozi yakamjaa. Alitikisa kichwa, akakubali tambi zile, na kwa mikono inayotetemeka, akaanza kula kwa upole kana kwamba ni chakula cha mwisho duniani. Wasichana waliokuwa wanacheka walisimama, wakitazama kwa mshangao. Kwa nini unajidhalilisha namna hii? Mmoja aliuliza kwa dharau. Anakula mzee mwenye harufu. Ewo, mwingine akaongezea. Lakini msichana wa apron ya samawati alitabasamu tu. Kwa sababu najua thamani ya njaa sina ya utu, akasema. Jina lake halikuwa maarufu. Hakuwa msanii, hakuwa influencer, wala hakuwa na followers 10,000. Lakini moyo wake ulikuwa na nguvu zaidi ya likes milioni. Alizaliwa katika mtaa wa kawaida kule Gombe, kijijini. Alikuwa mtoto wa mjane maskini aliyekuwa anauza maandazi kwenye kona ya shule. Aliwahi kulala njaa usiku mwingi. Aliwahi kulilia bakuli la uji shuleni kwa sababu hakuwa na pesa ya mchango wa chakula. Mama yake alimfundisha jambo moja tu, usiwe tajiri wa fedha, kuwa tajiri wa moyo. Na hivyo ndivyo alivyokuwa. Alikuwa akisaidia wazee kijijini. Alifua nguo za majirani kwa hiari. Alisomesha watoto wa jirani kusoma abc jioni. Na kila alipopata kitu kidogo, alikumbuka wale waliokuwa na kidogo zaidi. Alikuja mjini baada ya kupata nafasi ya kazi kwenye mgahawa mdogo. Si kazi ya ndoto, lakini ni kazi ya heshima. Kila asubuhi alipika tambi nyingi kwa ajili ya wateja, lakini kila siku alitenga bakuli moja la ziada. Kwa nani? Mmiliki wa mgahawa aliuliza. Kwa wale walioko barabarani, alijibu. Siku hiyo kwenye daraja hakutaka kuonekana. Hakutaka kusifiwa. Alikuwa anaendelea na desturi yake tu ya kutoa kutoka moyoni. Lakini macho ya wale waliokuwa wanacheka yalianza kubadilika. Mmoja wao aliyekuwa mkorofi zaidi alijikuta akinyamaza ghafla. Lakini mbona anafurahi kweli? Aliuliza kwa mshangao. Yule mzee anacheka kama mtoto mdogo. Kwa bakuli tu la tambi. Na hapo ndipo ukweli ukawagonga, maisha yana furaha ya kweli pale mtu anapojaliwa, sio pale anapojivuna. Kwa mbali, kamera ya trafiki ilikuwa imerekodi tukio lote. Usiku huo, picha ya msichana wa apron ya samawati ilianza kusambaa mtandaoni. Kichwa kilisema, wengine wanacheka lakini moyo huu unaponya. Kesho yake, mitandao ya kijamii ililipuka. Watu walishangazwa na upole wa msichana huyo. Wengine walimcheka, wengine walimpongeza. Lakini ndani ya siku tatu, wimbi la huruma likawa kubwa kuliko vicheko vya kejeli. Watangazaji wakaanza kuzungumza juu yake. Mashirika ya kijamii yakaanza kumtafuta. Kila mtu alitaka kumjua msichana huyo, jina lake, familia yake, hadithi yake. Lakini alipoulizwa na waandishi, alisema tu, sina jina kubwa. Na sihitaji. Naitwa Rehema na hiyo ndiyo zawadi yangu kwa dunia. Wasichana wale waliokuwa wanacheka walitazama video ile tena na tena.
Waliona sura ya mzee aliyelia kwa furaha. Waliona macho ya Rehema yaliyomeremeta kwa moyo safi. Walikaa kimya kwa siku kadhaa. Halafu siku moja waliamua kutembelea sehemu za watoto wa mitaani. Walinunua chakula, nguo na hata vifaa vya shule. Wakakumbuka msichana wa apron ya samawati. Wakavua vicheko vya kejeli, wakavaa sura za huruma. Mzee aliyekula tambi siku ile aliitwa Mzee Hamisi. Aliwahi kuwa fundi seremala. Alipoteza familia yake kwenye ajali ya moto miaka mingi iliyopita. Tangu hapo aliishi mitaani akila makombo, akikwepa dhihaka za watu. Lakini baada ya video ile watu walimtafuta. Wakampeleka kwenye kituo cha huduma kwa wazee. Akapewa matibabu, mavazi na hata kazi ndogo ya kusaidia katika warsha ya ujasiriamali. Alipohojiwa alisema kwa sauti ya unyonge, msichana yule alinipa sababu ya kuishi tena. Tambi ile haikuwa chakula, ilikuwa ni uzima. Hadithi ya Rehema haikusahaulika. Iliandikwa kwenye magazeti, ilichezwa kama filamu, na hata shule nyingi zilianza kuitumia kama somo la maadili. Lakini Rehema hakubadilika. Bado alipika tambi. Bado aliwasaidia waliohitaji. Bado alivaa apron yake ya samawati kila siku. Na kila alipoulizwa kwa nini alifanya alivyofanya, alijibu kwa sababu maisha haya yanahitaji watu wa kawaida kufanya mambo ya ajabu kwa upendo. Wiki mbili baada ya tukio la darajani, simu ilisikika katika mgahawa alikokuwa akifanya kazi Rehema. Ipo barua kwa Rehema, mhudumu mwenzake akamwambia. Rehema alichukua barua hiyo kwa mshangao. Ilikuwa imeletwa na kijana mwenye suti kutoka shirika lisilo la kiserikali lililokuwa linafuatilia maisha ya watu wa kipato cha chini waliofanya matendo makubwa ya kibinadamu. Barua hiyo ilisema, umechaguliwa miongoni mwa watu 5 Afrika Mashariki wanaopewa ufadhili wa kuanzisha kituo cha misaada ya jamii. Tumeguswa na moyo wako wa kutoa. Tunaamini unaweza kugusa maelfu ya maisha. Rehema alishika barua hiyo kwa mikono inayotetemeka. Alikumbuka jinsi alivyoanza kwa bakuli moja la tambi. Miezi 6 baadaye, katikati ya mtaa wa Changamoto, alisimama jengo jipya lililoandikwa Kituo cha Apron ya Samawati, Jikoni ya Huruma na Tumaini. Humo ndani kulikuwa na jikoni kubwa ya kupikia chakula kwa watu wasiojiweza, chumba cha ushauri kwa wasichana waliotelekezwa na maktaba ndogo ya kujifunza kusoma na kuandika. Wazee waliopoteza familia walikuwa wakihudumiwa kwa upendo. Watoto wa mitaani walikuwa wanaita Dada Rehema ni malaika wa watu waliosahaulika. Kila alipoingia kituoni, harufu ya tambi moto, sauti za kucheka na nyimbo za matumaini zilitawala. Alijua sasa alikuwa amekabidhiwa dhamana na hakutaka kuisaliti. Siku moja, Rehema alipokea mialiko mingi redio, televisheni na hata viongozi wa kisiasa walitaka kumpa tuzo. Lakini alipata simu moja maalum kutoka kwa mgeni asiyetarajiwa. Alikuwa mmoja wa wasichana waliokuwa wanamcheka darajani. Alilia kwa simu. Rehema, inaomba msamaha. Siku ile nilikuwa mjinga. Leo nina mtoto na nimejifunza mengi. Rehema hakusita. Alimkaribisha katika kituo chake. Akampa nafasi ya kufanya kazi jikoni. Akamfundisha si kupika tu bali kusaidia kwa moyo. Mimi si mtakatifu, Rehema alimwambia. Lakini huruma haina mwisho. Mwaka mmoja baadaye, Rehema alihudhuria mkutano mkubwa wa vijana waliobadili dunia jijini London. Alipewa nafasi ya kuzungumza mbele ya viongozi kutoka nchi 30. Wakati wote walikuwa wakizungumzia teknolojia, siasa na mabadiliko ya sera, Rehema alisimama kwa unyenyekevu. Akachukua apron yake ya samawati, akaishika juu na kusema, sina degree. Sina kampuni. Nilianza na bakuli moja la tambi. Lakini leo ninahudumia zaidi ya watu 200 kwa siku. Tafadhali tusisubiri kuwa na mabilioni ili kusaidia. Anza na kile kidogo. Toa kwa moyo. Dunia itakumbuka huruma zaidi ya herufi zako. Ukumbi ulilipuka kwa makofi. Baada ya mkutano huo, alipokea msaada mkubwa kutoka mataifa mbalimbali. Kituo chake kikaongezwa matawi matatu zaidi Tanzania, Kenya na Uganda.
Miaka 5 baadaye, Rehema alikuwa mama wa watoto wawili wa kuasili, mtoto mmoja aliyekutwa kwenye jalala na mwingine aliyetelekezwa hospitalini. Alikuwa hajawahi kuolewa, lakini moyo wake ulijaa upendo zaidi ya familia yoyote. Aliamua kuandika kitabu, Aproni Yangu, Dunia Yangu. Kitabu hicho kilisambazwa duniani kote, kikafasiriwa kwa lugha 16. Watu walilia wakikisoma, wakivutiwa na hadithi ya msichana ambaye hakuwahi kumiliki gari, lakini alibeba mioyo ya watu elfu. Na siku moja, msichana mmoja mdogo aliyekuwa na ndoto za kusaidia jamii aliuliza, "Naweza kuwa kama Rehema?" Mwalimu wake akajibu, "Usiwe kama Rehema, kuwa toleo bora zaidi la wewe mwenyewe, kwa moyo kama wake."